Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, asante sana kwa kuchagua Bosca Media, lakini pia karibu kwenye taarifa iliyotufikia hapa, na hii inahusisha binti au mtoto wa mtumishi wa Mungu maarufu kabisa hapa duniani na anatokea pale nchini Nigeria, TB Joshua. Naam, basi bila kupotezea wakati nikuletee hii taarifa ambayo inamhusisha binti wa Nabii TB Joshua afunga ndoa Katoliki na kijana Mtanzania. Jiji la Arusha jana lilikuwa na hekaheka kubwa ya kushuhudia ndoa ya mtoto wa Nabii wa Nigeria Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua, ambaye mtoto huyu anafahamika kwa jina la Serah Joshua, iliyofanyika katika Kanisa Katoliki Parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria iliyopo Unga Limited. Ndoa hiyo ya Serah Joshua kwa Mtanzania Brian Moshi ilifungwa na paroko wa kanisa hilo Festus Mangwangi. Binti huyo ni miongoni mwa watoto watatu wa TB Joshua, ambapo TB Joshua alizaliwa Juni 12 mwaka 1963. TB Joshua ni moja ya manabii maarufu na mwasisi wa kanisa la The Synagogue Church of All Nations, yani SCOAN, kanisa linaloendesha pia televisheni ya Emmanuel TV yenye matangazo ya Kikristo kutoka Lagos nchini Nigeria. Akihubiri wakati wa kufungisha ndoa hiyo, Paroko Mangwaji alisema kufungwa kwa ndoa hiyo kumeiunganisha nchi ya Tanzania na Nigeria. Alisema ndoa hiyo ni ushuhuda wa malengo ya hayati Baba wa Taifa Ndugu Julius Nyerere ya kutaka bara la Afrika liwe kitu kimoja na kuwa sasa yametimia baada ya ndoa hiyo. Padre Mangwaji alisema yapo mengi yanayounganisha watu ikiwa ni pamoja na masomo na kuoana, na kuwa yanapotokea mambo hayo huondoa uwezekano wa kubaguana. Serah huko Nigeria umeona wanaume wengi lakini umempenda Brian, na Brian hapa Sinoni au Marekani uliona wengi lakini umemchagua Serah. Wanangu, na waombea mkazae matunda mema kwa sifa na utukufu wa Mungu, alisema Padri Mangwaji. Alisema ndoa hiyo ya mume na mke mmoja kwa taratibu za Kanisa Katoliki ilitangazwa kanisani hapo mara tatu kuanzia Aprili 11 mwaka 2021 hadi Mei 2 mwaka 2021 na hakukuwa na pingamizi lolote na kuamua ifungwe. Padri Mangwaji aliwataka maharusi hao kuzaa watoto ili kanisa lipate watawa na kuja kuwasaidia katika kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Ndoa hiyo ilihudhuriwa na wageni kutoka Lagos nchini Nigeria na Marekani wanaposoma Brian na Serah. Mke wa TB Joshua na mama wa Serah, Evelyn Joshua, alisema hii ni mara ya kwanza kuja nchini Tanzania na amekuja kushuhudia ndoa ya mtoto wake Serah. Alitumia pia nafasi ya harusi hiyo kuushukuru muungano huo na kuongeza kuwa anacho cha kusimulia akirudi nchini Nigeria. Disemba 2020, Nabii TB Joshua alishindwa kuhudhuria harusi ya binti yake nchini humo kutokana na maagizo yanayolingana na wajibu wake. Kwa mujibu wa mtandao wa Opera News, TB Joshua alikuwa anapokea maagizo kwa ajili ya mwaka 2021. Aidha, alisema kwamba kuna umuhimu wa kusikiliza maneno ya Mungu hata ni magumu sana kwako. Nikumbushe tu kwamba usisahau kushare, kulike.